Mtazamaji wa Mwananchi Digital, watu ambao hawakufahamika mara moja wamevamia makaburi yaliyopo mtaa wa Mapambano Manispaa ya Tabora na kuyavunjavunja usiku wa kuamkia Juni 5 mwaka huu. Mwananchi Digital imefika eneo la tukio na kushuhudia makaburi mbalimbali yakiwa yamevunjwa, na baada ya hapo tukamtafuta diwani wa kata ya Kiloleni Mapambano ambaye ameelezea hatua ambazo amechukua kwa awali na sababu hasa ya nini kilichopelekea watu hao wasiofahamika kuyavamia makaburi hayo na kuyabomoa.
Hii tukio mimi nililetewa taarifa muda wa saa 2 kasoro. Baadhi ya wananchi waliopitia kule wanaotokea mtaa wa Ikindwa kuja kufanya nani shughuli zao huko. Na mimi pale pale sikufanya ajizi, nikamchukua mtendaji wangu wa kata, nikampa hii taarifa, nikamwambia twende mara moja, nikamchukua tukaenda hadi sehemu ya tukio. Kwa hiyo tulivyoenda tukakuta uharibifu wa namna hivi hivi vyuma, pale tukaanza kujiuliza kuhusu nini, lakini kuna mtu anaona nini, akamwambia hivi na asili ya aluminium ndio anauza. Nikamwambia kwa hiyo tukahesabu kule Roma makaburi 11 yaliyofanywa uharibifu, na sio kuchukua tu, kwa sababu ni vigumu, wanaharibu paka zile nani tailizi zile wanazivunja vunja zile. Kuna kaburi ambayo hizi na nani zake hizi za plastiki zenyewe zipo salama. Tukaja tena makaburi ya nani kitu kama alasi huko, kuna kuta kaburi nani, kaburi 8. Kwa kweli kwa wito wangu kimenisikitisha sana. Hii inajitokea kama kuna kipindi fulani ilitokea hivyo, walikuwa wanaenda wanachukua misalaba au wanaenda kuuza nani vyuma nani scraper, lakini tukafanikishaga kuna wakakamatwa na tukashukuru nani mahakama wakahukumu, kuna baadhi walihukumiwa miaka 30 ikatulia. Sasa ndio ameanza kujitokeza tena kuchukua uharibifu kwenye makaburi ya wenzetu waliotangulia na kufanya uharibifu wa namna hiyo. Sasa hadi sisi wenyewe tunashangaa hichi kwa hiyo makaburi yote kwanza hata kilo 5 sijui kama itafika. Leo wanaenda kuharibu tailizi kwa wazee wetu, watoto wetu, mama zetu. Kwa kweli hii hali inasikitisha sana. Mpaka sasa hivi nilikuwa mimi kama vile ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata ya Mapambano Kiloleni, nafanya mpango kutaka kufanya ulinzi shirikishi wa kutaka kuanza kufuatilia hapo kuwatega, kuwakamata. Lakini tumeangalia kuwa kwamba wameshamaliza. Yaani hiyo kazi imefanyika, wameshamaliza yote. Kwa hiyo hatutawezekanika kwa kusema kwenda kama watarudi.
Unafikiri ni nini ambacho kinawatuma ukiachilia na dhana ya kwamba wanachukua hivyo vyuma? Kitu sababu kingine cha ziada ambacho nafikiri ni nini?
Maisha tu. Yaani naona maisha, naona kama akienda kuchukua hivyo anaona kama anamaliza shida zake za nani? Za kwake mwenyewe na ni vijana. Kwa sababu na hapa hapa kwenyewe utakuta hata haya maviti ya plastiki haya ukisahau kwenye misiba wanapitia tunaenda kuyapima.
Kwa majina mimi naitwa Alexander Ntonge. Ni mkazi wa kata hii ya Kiloleni. Lakini kwa sasa hivi inaitwa kata ya Mapambano. Zamani tulikuwa hapa ni maarufu kama makaburi ya Kiloleni kwa Kanyenyela, lakini kwa maana ya utambulisho wa kiserikali sasa hivi inaitwa kata ya Mapambano. Kwa hiyo nilipigiwa simu kwamba kumetokea uharibifu kwenye makaburi haya, na mimi bahati nzuri niko Tabora hapa hapa, kwa nikasema nifike nione uharibifu uliofanyika. Kama mnavyoona waandishi, watu wameharibu makaburi yote, karibu yote ambayo yalikuwa yamewekewa vigae, kwa maana zile tiles na zile wanaita nini strips zile, watu wametoa zile, wameharibu na vigae, kwa hiyo uharibifu ni mkubwa. Sasa tunashindwa hata kuelewa hii hali imesababishwa na nini, maana ingekuwa katika hali ya kawaida utasema labda ni hujuma, lakini huwezi kufanya hujuma kwenye malazi ya watu makaburi. Sasa kwa binafsi nashindwa kuelewa hii hali inasababishwa na nini, na inatia simanzi kwa kweli. Kama unavyoona hali inatia simanzi, wameharibu sana. Mtatembelea hapa muone makaburi, zaidi ya makaburi 8 yameharibiwa vibaya mno, yani kiasi kwamba ni uharibifu ambao kama ni kufanya ukarabati ni kuanza upya tena shughuli. Kwa hiyo tupo kwenye majonzi hayo kama mnavyotuona.
Vya thamani viko hapo mpaka ambacho kinawavutia watu kuja kwa ajili ya kutoa hivyo vitu.
Kwa ukiangalia kwa mwelekeo wa makaburi yalivyokuwa yameathiriwa, utaona yale yote ambayo yalikuwa na hizo strips na tiles ndio ambayo yameathiriwa au kuharibiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni watu wanakuja kufuata zile strips na hizi tiles, lakini ukiangalia ni kama vile watu wanaofanya uharibifu wa vyuma chakavu. Na unajaribu kuona kwamba inafanana hujuma yake kama hii watu wanaoharibu wanaochukua vyuma chakavu na kuharibu Na hao ukijaribu kuangalia ni mwenendo huo huo.
Okay, pengine unafikiri au hii imeshawahi kutokea hapa au ndo mara ya kwanza?
Kwa kata yetu ya makaburi ya Kiloleni hapa, hii ni mara ya kwanza, lakini kwa taarifa ambazo ninazo za awali, kuna kata nyingine pale inaitwa Ruanzali, napo likitokea tukio kama hili hili la watu kuhujumu, kuharibu makaburi. Kwa kata yetu ya Kiloleni hii ni mara ya kwanza kufanya uharibifu wa namna hii, haija kutokea.
Okay, mmeshazitaarifu mamlaka na nini ambacho amekisema?
Kwa sababu hizi taarifa nimezipata muda huu wa jioni, ni bado sijapeleka kwenye mamlaka husika kutoa taarifa, lakini na nikitoka hapa lazima mamlaka husika tuwape taarifa wajue kitu kinachoendelea kwenye haya makaburi ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki.
Kwa majina naitwa Levocatus Sunga, mkazi wa kata ya Kiloleni hapa. Nimefiwa na mzee wangu hapa, nimepigiwa simu nikaja hapa kuangalia uharibifu uliotokea hapa. Kwa kweli imeniumiza sana kwa sababu kaburi kwanza la mzee wangu tumepoteza mtu, afu tumepoteza gharama za mali nyingi sana zimepotea hapa kiongozi. Kwa kweli nitia simanzi sana, tia uchungu sana. Kwa sababu tumepoteza ndugu, afu tunaenda kupoteza na mali tena.
Unafikiri ni nini kuja kuvunja hapa?
Kwa kweli hiyo nadhani ni uharibifu tu wa mali, kwa sababu vitu vilivyochukua hapa nadhani ni kwenda kupeleka vitu vyuma chakavu. Vyuma chakavu vyenyewe sidhani kama unauza kiasi gani. Ni uharibifu tu basi, ni fitina tu zimetokea za ajabu ajabu, sikuwa na msingi.
Ni kweli kwamba nimezipata hizo taarifa, lakini nitumie nafasi hii kwanza kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora kusikitishwa sana na kitendo ambacho sio cha kiungwana, lakini ni kitendo ambacho cha ajabu kwamba inafikia kipindi vijana au binadamu tumekosa utu. Yaani kitendo cha kwenda kuvunja kaburi na kubeba vyuma vilivyo pale ni sio kitendo cha kiungwana. Kwa hiyo mimi niseme tu kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora, jambo la kwanza ni kuelekeza kwa mtendaji wa kata pamoja na polisi kata na OCD kuhakikisha vijana waliofanya hilo tukio kwanza wamekamatwa. Lakini jambo la pili ni kuimarisha ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu, ambao kila mtaa ni lazima uwe na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo naamini kama yale maeneo yangekuwa na ule mtaa ungekuwa una ulinzi shirikishi, hicho kilichotokea kisingetokea.
Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.